Simba. Simba Sports imemnenepesha Simba.
Umejuaje kama kanenepa kwa ajili ya Simba?
Sio vyakula vya kwao. Ni Simba Sports.
Umeona Onana?
Haya, nenda kapumzike mwanangu sana.
Mashine ya kuongea.
Rabaika.
Hongera.
Asante sana.
2-1.
Mbili mtungi.
Fred Michael, Willy Essomba Onana.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa kipekee kabisa tunawapongeza Coastal Union. Wamekuwa na mchezo mzuri sana hii leo. Wametoa ushindani wa hali ya juu sana. Yaani leo tumeiona mechi yenye hadhi ya ligi kuu. Kila timu ikicheza kwa uwezo wake hivi ushindani unaonekana, ushindani unakuwa mkubwa kweli kweli. Coast walikuwa kwenye kilele cha ubora wao na wamecheza mpira wa juu sana. Yaani sina shaka Rais wa TFF akikaa kwenye TV akiangalia mechi ya Coast na Simba hii leo anasema hii ndio ligi inapaswa kuwa. Yaani ushindani wa hali ya juu mno. Mara nyingi timu kama hizi ndogo ndogo ukicheza nazo mechi unamwona mara kipa wao ana lalalala hivi, mara sijui kama kipa wa Azam analalala hivi, mara sijui anafanyaje fanyaje.
Kwa nini Azam?
Ndo mfano wangu wa karibu sana. Sijui umeelewa eh? Lakini hii leo unaona kiwango cha hali ya juu sana Coast wamekionyesha. Coast wanakuja, tunapishana nao, tunashambulia. Very class football. Mechi ya hadhi ya kiwango cha juu sana. Lakini yote kwa yote, Coast tuliwaambia msijisahau. Coast msije mkasahau kama sisi ni Simba. Na mtoto halali na hela, mtoto yake nepi, na kuruka ruka kwa maharage ndiyo kuiva kwake, na hata siku moja mbweha hawezi kula Simba. Kwa hiyo tulifahamu kwamba Coast hata ajitutumue vipi, lakini matikiti lazima yatamdondokea.
Matikiti kudondoka.
Matikiti kudondoka.
Turudie.
Kwa hiyo tulifahamu ya kwamba Coast mwache afanye anachofanya, as long as tunafahamu ya kwamba mtoto yake nepi, basi Coast atakufa tu. Hata tungecheza siku mbili Coast angekufa tu. Hatuwezi Simba Sports Club tumesimamisha sharubu tukafungwa na Coast. Yani hiyo haiwezekani hata kidogo.
Kwa semaji
Na niliwaambia Coast, kuweni na adabu. Kufungwa sisi na Prison msituchukulie poa, tumeteleza tu, lakini makali yetu na ubora wetu ni unforgettable, ni vitu ambavyo havisahauliki. Na leo akajitingisha tingisha akapapatika, lakini mwisho wa siku tukampelekea pumzi ya moto, amechukua goli mbili, bonge moja, goli kali vibaya mno kutoka kwa Willy Essomba Onana, Ronaldo wetu. Yeah, amechukua mali yes. Amechukua mali hapa katikati Onana kapiga chenga mpaka mashabiki, anakuja anamtia tobo kipa, watu walete. Hii ndo Simba ambayo tunaifahamu, yani ikitaka matokeo Simba haikukosi. Na tumemkumbusha Coast, sisi na Coast wote ni wanyama, lakini sisi ni Simba, yeye ni mbweha. Usimwite kizungu, mwite Kiswahili, ni mbweha. Na kama haitoshi, sisi na Coast wote wakongwe, wote wa miaka ya 30 30 huko, lakini sisi ni bora zaidi ya yeye, na tulikuja hapa nyumbani kwake Mkwakwani Tanga kuja kumuoneshea kwamba sisi ni bora kuliko. Hata angefanyaje, Coast alikuwa anakufa hii leo, kwa sababu tulikuwa tumedhamiria pakubwa, tulikuwa tumejiandaa pakubwa kuja kumpelekea pumzi ya moto, na hatimaye tumempiga mbili safi, shughuli imeishia hapo.
Kwa Fred vipi? Watu walikuwa wanazungumza sana, yeye akafungua chuma ya kwanza upande wa
Fred Michael amefunga moja kati ya magoli ya kitaalam sana, kwa sababu amejiposition wakati ile kona inakuja. Sijui umeelewa eh? Ehe. Watu akaikuta akachapia. Fred Michael anaendelea kuonesha ubora wake taratibu taratibu, Fred Michael. Na kadri anavyopata muda anaonesha kiwango na ubora wake. Bado kumekuwa na criticism, kwa Kiswahili mnahitaji Waswahili. Criticism Waswahili mnahitaji
tumesinzia hapa, akili yote ipo kwako wewe.
criticism.
dhihaka, yani dhihaka
Dhihaka.
au kumchukulia poa.
Wanamchukulia chukulia poa bwana Fredi Michael. Sasa anajitahidi, anapambana na hiyo criticism na nini na changamoto za hapa na pale. Muda anaopata anajitahidi, anafunga, na sisi tunaendelea kumwombea na kumpa muda. Atakapo gain confidence yake, Fredi Michael atafanya kazi kubwa sana. Tuendelee kumsapoti, ni moja kati ya washambuliaji ambao huwa wanatutoa kimasomaso katika nyakati ngumu. Amefunga hii leo na Willy Essomba Onana anakuja anapigilia msumari wa mwisho kwenye jeneza la kwenda kumzikia Coast. Tunaondoka na ushindi wa alama 2-1. Willy Essomba Onana amerejea baada ya muda mrefu kukosekana kwa sababu ya majeraha, lakini anaingia anafanya kazi kubwa, anafunga goli zuri. Yote kwa yote, Nyama anaondoka na alama 3 katika uwanja Mkwakwani, anarejea nyumbani Dar es Salaam.
Semaji, tunasema ng'ombe wa maskini hazai. Mmechagua Jamhuri lakini umefungiwa Chamazi, lakini kwenye taarifa iliyotoka ni kwamba makubaliano pia na nyinyi mlikuwepo kwenye mazungumzo na tayari mmeridhia. Tuambie sasa, nawaambia wana Simba kwamba watu wasiende Morogoro, ngoma inarudi Chamazi.
Ukiona ng'ombe wa maskini hazai, jua hajapata dume sahihi. Yes, ndiyo tafsiri yake hiyo. Sijui umeelewa. Twende kwenye swali lako. Tuliuchagua uwanja wa Jamhuri kama uwanja wetu wa nyumbani, lakini kwa sababu ya wenye haki za matangazo kutopata sehemu yani ya kujiachia ya kufanya matangazo yao, uwanja huo umefungiwa, na kwa mantiki hiyo inatulazimu kurejea Dar es Salaam katika uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Kwa hiyo ni wa kwanza ni watake radhi mashabiki wa Simba ambao muda huu walikuwa wanaisubiri Simba yao pale Morogoro, walikuwa wanasubiri kumuona Simba. Namalizia mkuu. Namalizia. Hao wamechoka mpaka wamebadilishana nani? Mic, yani shika wewe imechoka. Mashine ya kuongea. Kwa hiyo walikuwa wanaisubiri Simba yao pale Morogoro, lakini kwa bahati mbaya taarifa ambayo imetoka kutoka bodi ya ligi, mechi zetu zimerejea Dar es Salaam. Kwa hiyo na sisi baada ya kumaliza shughuli hapa tunaondoka kesho, Mungu akijalia, tunarejea Dar es Salaam kwa ajili ya mechi zetu mbili za nyumbani dhidi ya Singida Fountain Gate pamoja na Mashujaa FC.
Wale baadhi ya mashabiki wa Simba ambao walikuwa na hisi ama kuzungumza kwamba uwanja wa Azam Complex Simba hamna bahati nao, unawaambia nini sasa na mnakwenda kuutumia huo?
Twendeni Azam Complex. Unajua wanasema Swahili, mchawi wa maendeleo yako ni wewe mwenyewe. Wakati mwingine inawezekana kweli tukawa hatuna bahati na Azam, inawezekana. Na hiyo wataalamu wasema not proven, yani haijathibitika kitaalam, kisayansi. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunajitisha wenyewe wana Simba. Inawezekana ikawa tunajiogopesha wenyewe wana Simba. Inawezekana ikawa tunakikimbia kivuli chetu. Mimi niwaambie wana Simba, twendeni Azam Complex. Ubora wetu utakwenda kutupa matokeo katika uwanja ule. Tuachane na masuala ya bahati, tuachane na masuala ya kitu gani, tuachane na masuala ya kitu gani. Twendeni tukaipiganie Simba yetu tupate tu. Kama kuna mtu atakuwa anatuletea fyoko fyoko pale Azam Complex, tutahangaika naye ili mradi tupate ushindi. Na mimi nina imani kubwa na wamiliki wa uwanja Azam Complex kwamba ni watu wenye busara sana na hawana shida na mtu yeyote. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote sisi tukajitia uoga kwenda kutumia Azam Complex. Kwa hiyo twendeni tukaitumie Azam Complex, twendeni tukacheze mechi zetu Azam Complex. Ubora wa timu yetu ndio ambao utatupa matokeo mazuri katika mchezo huu.
Michezo 17 semaji, alama ni 39. Hii inaleta ishara gani sasa kuelekea kwenye ubingwa wa ligi kuu?
Sisi tunaendelea kushinda mechi zetu, tumesalia na michezo 13 mpaka sasa.
Kwa hiyo lengo letu ni kushinda michezo yote 13 ambayo iko mikononi mwetu, na inawezekana kwa spirit ambayo nimeiona hii leo kwa wachezaji wa Simba, namna ambavyo wanapambana kumsachi mtu, utatoa utoi, na hatimaye Coast akatoa. Ninaamini kabisa huko mbele hakuna timu yoyote ambayo inaweza kutusumbua. Cha muhimu wana Simba, to stay focus, tuungane, tushikamane kuhakikisha kwamba tunavuna alama zote za katika michezo 13 ambayo iko mbele yetu.
Taarifa ya awali kwa mchezaji Henock Inonga ulituambia kwamba alirejea Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu kwa maana ya vipimo, lakini leo tumemuona hapa jukwaani, hali yake ikoje?
Amefanyiwa kipimo na tunasubiri majibu. Wakati baada ya kufanyiwa vipimo ikaonekana asibaki, kwa sababu mwanzoni ilikuwa tutoke hapa twende Morogoro. Kwa hiyo alikuwa amekuja hapa ili twende naye Morogoro. Sasa ingekuwa inafahamika kwamba tukitoka hapa ni Dar es Salaam, manake Inonga angetusubiri Dar es Salaam. Wakati huo tunasubiri na majibu ya vipimo tujue kitu gani hasa kinamsumbua kwenye mguu wake wa kulia. Kwa hiyo amejiunga na timu hii leo na kesho tunarejea kurejea Dar es Salaam. Hata hivyo familia zimetumisi.
Mngeenda Morogoro mambo angezidi kwa mawili.
Ingekuwa ni kazi. Wametumisi watu wa Dar es Salaam.
Sio nyingi lakini.
Ne?
Sio siku nyingi. Wanataka ukavunje jungu semaje?
Kwa wewe. Kwa wewe.
Semaje unataka kuvunja jungu?
Kwa wewe.
Semaje, sema ukweli.
Ila sisi tumemiss na familia yetu. Na hapa nazungumzia familia ya Dar es Salaam.
Hapo sawa.
Yani watu wa Dar es Salaam wameimisi Simba.
Simba yao.
Kwa mnyama kesho anarejea Dar es Salaam.
Nikushukuru msemaji.
Namalizaje? Semaje, namalizaje?
Coast tumewafanya vibaya, mmeona lakini.
Kwamba mmewadhalilisha.
Vibaya vibaya.
Mbona wanasema kwamba jini katoka lakini mganga yuho kakimbizwa hospitali?
Alafu
Alama tatu mchukua, lakini mlikuwa hoi sana.
Sema bila Onana msingetoboa.
Sasa mchezaji wetu Onana. Sasa mchezaji wetu Onana. Niliwaona tu mwanzoni pale.
Kuna sentafu mmoja akasumbua sana pale.
Hapana. Alikuwa anasumbua mahakama. Unajua mahakama wewe ya mwanzo itakufunga tu.
Kama Kisutu.